Wanachama wa Jumuiya ya Wasioona Zanzibar ZANAB wamesema bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazowakwamisha katika maisha yao ya kila siku na kudhoofisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii, huku wakieleza kuwa ukosefu wa fursa sawa katika sekta ya elimu, ajira pamoja na huduma za kijamii zinachangia kushindwa kufikia malengo yao kama wananchi wengine.
Nchi yetu ni maskini, lakini miongoni mwa tabaka maskini zaidi ndani ya nchi yetu basi ni tabaka la watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu, walemavu wa akili, wenye uoni, albino na wengineo. Sasa sisi target yetu maana yake na sisi tufanyiwe ujumuishi ili kuondosha zile hali za unyanyasaji, kutengwa, ili tuonekana kama ni miongoni mwa wale ambao wanatoa fursa na tunapata kujitegemea. Sasa basi, inapotokea kwamba tunakosa fursa za haki zetu, kwa kweli tunakuwa tunapata shida sana, kwa sababu tunashindwa kujimiliki na sisi kuweza kufanya shughuli zetu za kibinadamu tofauti. Tunahitaji basic zetu za kimsingi za kuweza kupata elimu, afya. Tufanye nini? Kwa nini tutengwe? Sasa shida imekuja katika uelewa. Watu wengi sana hawaelewi ulemavu ni kitu gani. Ulemavu ni hali tu ambayo Mwenyezi Mungu kaikadiria kama ni mtihani, lakini haimaanishi kwamba sisi hatuna uwezo wa kufanya. Tuna uwezo. Wapo wangapi wana uwezo mkubwa tofauti kabisa wenye ulemavu kushinda hata wale wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo tunaumia sana, manake uchumi wetu unakuwa mdogo, tunadhalilika, mahitaji yetu ya msingi tunakosa. Kama wengine wanashindwa kuingia hata kwenye ndoa, wengine wanashindwa kujimiliki katika mavazi na vitu tofauti.
Kuna siku moja mimi nilienda kuomba mkopo, ukaambiwa lazima mkopo huu muwe walemavu watupu, kama msiona watupu. Sasa si wasiona kaka watupu tusiona, atatuuzia na hivyo vitu. Hata tutauza, lazima tutafute mtu anayeona atuuzie vile vitu. Lakini tunaka kama sisi tuwasioona tunafanya biashara zetu, tusha tunazo wenyewe, tutauza vipi kama kutafuta mtu aje akakuuzia? Mnaomba lazima mwenyewe peke yenu, asingie anaona. Sasa huu unakuwa mtihani. Sisi wenzao tuko nyuma kwa swala hili. Hili tuko nyuma sana. Kwa sababu nadhani mtu anaona huwezi kufanya kazi, labda anaona vipi, changamoto tunazo nyingi sana. Kwa sababu na wengine wamo humo wamesoma lakini ajira hawajapata. Tunataka tufanye biashara zinatushinda. Maana pesa kufanya biashara tunakuwa hatuna.
Changamoto kubwa kwamba inakuwa ni walimu wenye uzoefu wa mafunzo haya kudili na watu wenye ulemavu au hususan wasiona wenye elimu ya braille ya hali ya juu ya kuweza kumtosheleza ule mwanafunzi kuweza kumsomesha akashiba akawa hana changamoto nyingine. Na changamoto nyingine ni vifaa, kwa sababu mtoto asiyeona anahitaji vifaa visaidizi, na tofauti na watu wengine, yeye anahitaji vifaa hivi visaidizi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jumuiya hiyo Omar Jecha Ame amethibitisha uwepo wa changamoto hizo na kusema jumuiya hiyo inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kutafuta suluhisho la kudumu kwa watu wenye ulemavu wa kuona pamoja na wenye ualbino ili kuhakikisha haki zao zinapatikana bila ya kikwazo.
Kwa hivyo jukumu letu ni kupiga push, kujenga mwamko kwa jamii kwamba hata sekta binafsi kwenye utalii, sekta binafsi ambazo wanafanya wana viwanda wengine waone umuhimu wa kuajiri watu wasiona na wenye hafifu na watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Katika kufahamu hizi changamoto hizi na kuzijaribu kuzitafutia ufumbuzi, tumebahatika kuandika maandiko mbalimbali ya mradi. Kwa mfano tuna sasa hivi sana ndani ya ZANAB tumebahatika kupata miradi miwili. Mradi wa kwanza mradi wa kukuza elimu bora na jumuishi kwa watu wasiona na wenye uoni hafifu, na zaidi tu kwa watu ambao wenye ulemavu. Mradi huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Wasiona ya Sweden, nchini Sweden. Sasa mradi huu kama tunavyofahamu ni kwamba malengo yake ni kukuza na kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za elimu na jumuishi, hasa zaidi kwa watu wenye mahitaji maalum, kundi kubwa la watu wenye mahitaji maalum. Lengo la pili katika mradi huu ni maalum kufanya ushawishi na utetezi wa upatikanaji wa huduma za afya bora na jumuishi, hasa kwa watu wenye ualbino. Tunaiomba serikali zingatie mambo matatu yafuatayo kwa dhati kabisa.
Moja, suala la upatikanaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu ni suala la muhimu sana. Kuna watu wenye ulemavu ambao wamemaliza degree, wana diploma, wana certificate, wanaajirika miongoni mwao. Kitu cha pili ambacho tunaiomba serikali kwa dhati kabisa, tunafahamu kwamba kuna mfuko wa mikopo iwawezeshe watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, sio tu ZANAB, lakini hasa wale ambao tunahisi kwamba wana uwezo wa kubuni miradi, itoe nafasi maalumu za kuwapatia mikopo. Yakifanyika haya, wallahi serikali itakuwa imefanya jambo la maana.
Juhudi hizo zimelenga kuongeza ushirikiano na watu wenye ulemavu katika sekta mbalimbali za maendeleo, pamoja na kuhakikisha wanapata mazingira rafiki yatakayowezesha kujitegemea na kushirikiana kikamilifu katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.